Lakini hata hiyo barua yenyewe ya kusema na compensate lives, tunataka tuulize William Ruto, wewe leo hii mtu akuje auue mtoto wako, ungependa akulipe pesa ngapi? Ni pesa ngapi wewe unaweza lipwa kwa kupoteza mtoto wako kwa sababu aliuawa? So kidogo tunataka tukuambie kwamba kabla hata useme una compensate ambaye ni haki za wale watu, lakini ni lazima uombe msamaha kwanza, sababu hii ni kama kutaka kununua maisha ya mtu. Yule Albert Ojwang ambaye aliaga katika sel, ni pesa ngapi utapatia mzazi wake ndio aridhike kwamba mtoto wake alikufa na ako sawa? Tumepoteza karibu watu 125, vijana wote between 18 years to 35 years. So tunauliza William Ruto kwamba hizo compensations ambazo unataka kutupatia, Wakenya wanataka kwanza uache kuendelea kuua vijana wa Kenya, kwa sababu hakuna haja leo na compensate hawa, kesho bado wale polisi wanaua vijana wetu katika streets. Hakuna haja leo una compensate watu alafu wewe bado umepeana amri kwamba watu wapigwe risasi za miguu wakienda demonstration. Nimemuuliza juzi, wewe William, unasema watu wapigwe risasi za miguu kwa kwenda demonstration, makosa kidogo hiyo. Si basi tuambie wale wezi wa mashamba ungependa tuwapige risasi wapi?